السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Tunaendelea katika mlango wa 133, babu ma'i rajuli wa ma'i mar'ati, mlango unaohusiana na maji ya mwanamke na maji ya mwanaume. Hadithi ni 200. Qala Imam An-Nasa'i akhbarana Ishaq ibn Ibrahim qala hadathana Abdatu قال أخبرنا إسحاق بن إبراهيم قال أخبرنا عبدة قال حدثنا سعيد عن قتادة عن أنس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma'u rajuli ghalidun abyadun, ma'u rajuli, maji ya mwanaume, ghalidun ni mazito, abyadun meupe, wa ma'u mar'ati, na maji ya mwanamke, raqiqun mepesi, asfarun ya njano. Fa ayyuhuma sabaqa, yoyote ambayo yatatangulia, yani alladhi tuqaddim fil inzal, ile ambayo yatatoka kwanza, au ghalaba wa kathura fi miqdar, au yatakuwa mengi kuliko ya mwingine, kana shabahu, basi mtoto ndio atafanana na yule ambaye maji yake yametangulia au yamekuwa mengi. Sawa, nadhani hadithi iko wazi. Sawa, hadithi amesimulia Imam Ahmad, vile vile Imam Muslim. Kwa hiyo hii ni nukta ambayo tulikuwa tumeiashiria huko nyuma, na hii ni ishara kuonyesha kuwa mwanamke yuko na maji na mwanaume yuko na maji. Sawa. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema na akaelezea sifa kuwa maji ya mwanaume yanakuwa ghalidhun abyad, mazito meupe, wa ma'ul mar'ati raqiqun asfar, maji ya mwanamke ni mepesi ya njano. Mlango 134, babu dhikri al-ightisali min al-hayy, kutaja jambo la mtu kukoga anapopata nini? Hedhi. Sawa. Hedhi ni damu ya mwanamke ambayo inamtoka akiwa anapata ukubwa. Uchache wake ni siku moja, wingi wake ni siku 15. Sawa. Qala Imam an-Nasa'i akhbarna Imran ibn Yazid qala akhbarna Ismail ibn Abdullah al-Adawi qala hadathana al-Awza'i qala hadathani Yahya ibn Sa'id qala hadathani Hisham ibn Urwa an Urwa عن فاطمة بنت قيس من بني أسد قريش أنها أتت النبي صلى الله عليه وسلم، alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fadhakarat annaha tustahadu, akasema kwa yeye tustahadu, yani anapata istihadha. Istihadha an yastamira bilmar'ati khuruju dam ba'da ayami haidatiha almu'tada, kuendelea mwanamke kutoka damu baada ya zile siku zake za hedhi ambazo zimezoeleka. Sawa. Fazaamat annahu qala, akadai kuwa Mtume kasema, inma dhalika irqun, kwamba hicho ambacho kwamba kinakutoka wewe ni irq, na irq ni damu irq au damu haid, fa innahu min arrahim, yani ni damu ambayo inatoka katika mfuko wa uzazi. Fa idha aqbalat alhaidatu, inapokuja kwako hedhi, yani ule wakati wa hedhi, fadai salata, basi acha sala. Fa idha adbarat, itakapoondoka, faghsili anki dama, basi koga, kosha hiyo damu ambayo inakutoka, thumma salli, wewe swali. Tuelewana vizuri eh? Na masala haya hapo katika nukta, yani mtoto tu anapata ukubwa, mwanamke akaanza kutoka damu ambayo haizuii, na kuna mtu anapata hedhi anakaa mpaka miaka miwili kisha inaanza kutoka hii damu ambayo haizuii, au mwanamke anapata nifas kisha anazidi pengine miezi mitatu bado damu inafanya nini, inatoka. Tumeelewana hizo namna zake. Kwa hiyo ikiwa mtoto anapata ukubwa alafu ikatoka damu ya hedhi, kwa hiyo ina maana huyu mwanamke hajui siku zake ni ngapi. Yani mwanamke siku anaona damu ndio tena inaendelea mwezi mzima, miezi miwili mitatu, na ameshapata ukubwa. Kwa hiyo inaangaliwa kwa upande wa mama na mama wadogo.
Wanapata siku ngapi? Ikiwa wanapata siku tatu tatu, siku saba saba, siku 11 11, siku 15, ina maana na yule mtoto atachukuliwa hukumu yake kwa mujibu wa nani? Wale ambao ndio yuko nao katika manani, katika mama wadogo na mama. Tumeelewana vizuri? Na ikiwa ana maarifa ya kutambua damu ya hedhi na dalili zake, alama zake, sababu baadhi ya wakati mwanamke akiwa katika hedhi anakuwa ana hasira, akiwa katika hedhi anakuwa kukanyaga ule mchanga inakuwa kwake tabu. Umeelewa vizuri? Kuna baadhi ya hali wengine ndio wanapata maumivu, lakini ikitoka ile damu ya ugonjwa anahisi kawaida, ile damu inatoka. Kwa hiyo akiwa na uwezo wa kupambanua rangi ya damu na hali zinazomtokezea, basi huyu kwa ule wakati anaojua kuwa hapa sasa zile dalili zimeisha, ina maana yake mtu anakuwa alikuwa na siku 7, siku 3, siku 1, siku 15, kisha baada ya hapo ikamtokezea damu ambayo haisiti. Ina maana yeye ataangalia kwamba ilikuwa ni siku ngapi, na ataangalia ile alama na siku kunazo kuanzia kwenye rangi ya damu kuweza kumpa upambanuzi kwa hii ni damu ya ugonjwa na hii ni istihadha. Sawa, hapo tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo hii ameisimulia au imetajwa katika Mu'jamu at-Tabarani hadithi hii na hadithi namba 22. Qala Imam an-Nasa'i akhbarana Hisham ibn Ammar قال حدثنا سهل بن هاشم قال حدثنا الأوزاعي عن الزهري عن عروة عن عائشة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا أقبلت الحيضة itakapokuja hedhi faturuki salata, acha sala, wa idha adbarat faghtasili, itakapoondoka koga. Kwa hiyo maana yake hedhi ikija mtu afanye nini? Aisubirie kishaondoka akoge. Barakallahu fikum. Hadithi 203. Qala Imam An-Nasa'i akhbarana Imran ibn Yazid qala hadathana Ismail ibn Abdullah qala hadathana al-Awza'i qala hadathana az-Zuhri an Urwata wa Amrata an Aisha qalat ustuhidat Ummu Habibata bintu Jahshi 7 sinin, alipata istihadha damu ya ugonjwa Ummu Habiba miaka 7. Fashtakat dhalika ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, akamshtakia jambo hilo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inna hadhihi laysat bilhaidati, hii siyo hedhi, walakin hadha irq, kwa hiyo hii ni damu inayotoka kutoka katika mfuko wa uzazi. Faghtasili, basi koga, thumma salli, kisha usali. Hadithi ya simulia Imam Ahmad na Imam al-Bukhari na Imam Muslim. Hadithi namba 204. Qala Imam An-Nasa'i akhbarana Ar-Rubai' ibn Sulaiman ni Daud qala hadathna Abdullah ibn Yusuf قال حدثنا الهيثم بن حميد قال أخبرني النعمان والأوزاعي وأبو معيد هو حفص بن غيلان عن الزهري قال أخبرني عروة بن الزبير وعمرة بنت عبد الرحمن عن عائشة قالت استحيضت أم حبيبة بنت جحش, alipata damu ya ugonjwa Ummu Habibata bintu Jahsh mraatu Abdurrahmani ibn Auf. Tumeelewana vizuri ambaye alikuwa ni mke wa Abdurrahman ibn Auf, wa hiya ukhtu Zainab binti Jahsh, ambaye alikuwa ni dada wa Zainab binti Jahsh. Qalat, akasema fastaftat Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akamtaka fatwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala la, Mtume akamwambia yeye. Faqala laha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamwambia yule mwanamke, inna hadhihi laysat bilhaidati, hii siyo hedhi, walakin hadha irq, lakini hii ni irq, yani damu inatoka katika mfuko wa uzazi. Fa idha adbarati alhaidatu, pale itakapoondoka hedhi, faghtasili wasalli, koga na usali. Wa idha aqbalat, itakapokuja hedhi, faturuki laha as-salata, basi acha kusali. Qalat Aisha, Aisha asema, fakanat taghtasilu likulli salatin, alikuwa akikoga katika kila sala. Tushafahamiana vizuri. Watusalli, alikuwa akisali. Wa kanat taghtasilu ahyanan min mirkanin fi hujrati ukhtiha, alikuwa baadhi ya wakati anakoga katika mirkan Ni chombo maalum ambacho ni cha kukoshea nguo. Alikuwa akikoga katika chumba cha dada yake ambaye ni Zainab, wa hiya inda Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, Zainab akiwa yuko ni mke wake Mtume sallallahu alayhi wasallam, hatta anna hamrata dam, mpaka ule wekundu wa damu, la ta'alu alma, unayazidi yale maji, wa takharuju fatusalli ma'a Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kisha anatoka anasali na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fama yamna'aha dhalika min as-salah, ile damu kuendelea kutoka haimzuie kusali. Ili suala kwa yale kwa kukoga katika kila sala ni ufahamu wake tu Ummu Habiba, sawa. Na ndio maana wakasema huu ni ufahamu wake, lakini maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yanaenda tofauti na ufahamu wa Ummu Habiba. Tumeelewana vizuri, sawa. Hadithi 205 asema Imam An-Nasa'i rahimahullah, أخبرنا محمد بن سلمة قال حدثنا ابن وهب عن عمرو بن الحارث عن ابن شهاب عن عروة وعمرة عن عائشة أن أم حبيبة ختنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. أم حبيبة ختنة maana yake ni shemeji yake kwa nani? Kwa Zainab binti Jahsh, maana yake huyu ni dada wa Zainab binti Jahsh, sawa. Tumeelewana vizuri. Watata Abdurrahman ibn Auf, alikuwa ni mke wa Abdurrahman ibn Auf. Ustuhidat 7 sinin, alipata damu ya ugonjwa takriban miaka 7. Istaftat an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi dhalika, akamtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam ampe fatwa katika hilo. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna hadhihi laysat bilhayadati, isiyo hedhi, walakin hadha irq, lakini hii ni irq, faqtasili wasalli, koga na wasali. Hadithi imesimulia vile vile Imam Muslim. Hadithi 206. Qala Imam An-Nasa'i akhbarana Qutaybah qala hadathana Layth an Ibn Shihab an Urwa an Aisha qalat استفتت أم حبيبة بنت جحش رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت يا رسول الله إني أستحاض، mimi napata na istihadha, ile moyo ugonjwa. Faqala, Mtume akasema, inma dhalika irqun, hiyo ni damu inayotoka katika mfuko wa uzazi. Faghtasili wasalli, koga na usali. Fakana taghtasilu likulli salati, alikuwa akikoga katika kila wakati wa sala. Tumeelewana vizuri. Mtume hakumwamrisha hivyo, lakini yeye ndiye ambaye alikuwa akifanya hivyo. Hadithi amesimulia vile vile Imam Ahmad na Imam Muslim, hadithi 207. Qala Imam An-Nasa'i akhbarana Qutaybah qala hadathana Layth an Yazid ibn Abi Habib an Ja'far ibn Rabi'ata عن عراك بن مالك عن عروة عن عائشة أن أم حبيبة سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الدم. أم حبيبة alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana damu. Qalat Aisha, Aisha asema, raaitu milkanaha, mimi niliona chombo chake, mal'ana daman, kimejaa maji, mal'ana daman, kimejaa damu. Faqala laha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia yeye, umkuthi qadara ma kanat tahbisuki haidatuki, umkuthi ka qadara ma kanat, kwa wakati ambao ulikuwa tahbisuki haidatuki, ikikuzuia wewe hedhi yako, yani kaa kwa ule muda ambao damu yako ya hedhi ilikuwa inakuzuia kusali na kufunga, kama ni siku 7 kama tulivyoelezea, siku 9, siku 15, siku 1, siku 3. Thumma ightasili, kisha koga. Sawa, riwaya imesimulia Imam Ahmad na vile vile Imam Muslim. Hadithi 207. Qala Imam An-Nasa'i akhbarana Qutaybah maratan ukhra wa lam yadhkur Ja'fara. Hadithi 207. 208. Qala Imam An-Nasa'i akhbarana Qutaybah an Malik an Nafi' an Sulaiman ibn Yasar an Umm Salamah, yani anna imra'atan kanat tuhraqu ad-dam, anna imra'atan, kwa hakika mwanamke, kanat alikuwa tuhraqu ad-dam, yani damu kwake inatoka kwa wingi. Umeelewana vizuri eh? Damu inatoka kwa wingi. Ala ahdi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala, akasema Mtume, litanzur adad al-layali wal ayyam, angalia idadi ya masiku, allati ambayo kanat tahidu min ash-shahri, alikuwa akipata hedhi katika mwezi. Unaona fiqh hiyo eh? Mnaona vizuri. Kabla an yusibaha alladhi asaba, kabla ya kumpata kile ambacho kwamba kilimpata. Walitaturuki salata Faltatruki salata, aache sala, qadara dhalika min ash-shahr, kwa kadiri, kwa kiwango cha masiku yale katika mwezi. Faidha khallafat dhalika, faidha khallafat, yani atakapoyaacha yale masiku, khallafat, atakapoyaacha yale masiku nyuma, yani makusudio yake atakapomaliza yale masiku ambayo alikuwa akipata hedhi, faltaghtasil, inabidi akoge. Thumma litastathfir, yani maana yake aifunge tupu yake kwa kitambaa. Wanawake kabla ya kutumia hizi pedi, tumeelewana vizuri, kuna vitambaa maalum ambavyo mwanamke anakuwa anapewa, kishakuwa tu mkubwa anafundishwa jinsi ya kujifunga, sawa. Kwa hiyo hivi vitambaa na kwa mtu anafunga tupu yake, kwa hiyo anakuwa kajihifadhi. Kwa hiyo hii thumma litastathir, kisha ajifunge kitambaa kwenye tupu yake, kwenye uke wake, ambacho kwamba kitambaa hicho kinakuwa katika sura ya nini, ya pamba. Toka zamani ndio inakuwa hivyo, ambacho kinaweza kufyonza. Tumeelewana vizuri? Kisha kile kitokezea nini, anabadilisha kile, anajifunga chingine. Tumeelewana vizuri? Thumma litusalli, kisha afanye nini? Asali. Hadithi ya Misuli ya Imam Ahmad na Abu Daud. Kwa hiyo hapa ndo tunaingia zaidi katika mambo ya kifiqhi, sawa. Istihadha, mimi labda tusaidiane jambo moja. Mwanamke anapokuwa na damu ya istihadha, miongoni mwa dawa ambazo zinaweza kumsaidia akiwa na damu ya istihadha, dawa akiitumia kwa taufiki yake Allah, hii madamu inaweza kukata na anaweza kukua kabisa kabisa. Tumeelewana vizuri? Anaweza kuchemsha majani ya mkomamanga, majani yale mengi kwa kadri ambavyo Allah atamwezesha, achemshe vizuri. Akishachemsha au yanakunywa majani ya mkomamanga. Lakini dawa nzuri kama mwanamke ana istihadha, damu ya ugonjwa, au ana maumivu ya tumbo la zingizi ambayo hii akiitumia, au ana matatizo katika mfuko wa uzazi, pengine anavuja vuja tu vitu vya ajabu ajabu katika maradhi, dawa nzuri sana ni kuchukua mizizi ya mpapai dume. Mpapai dume unajua ule ule kwa hauzai, unatoa maua tu, takriban vipande kama 7 vya nchi tatu tatu, vipande kama 7 vya nchi tatu tatu, alafu achukue na vipande vya muhina vya nchi tatu tatu kama 7 vile vile, alafu achemshe maji lita 2, yachemke mpaka achemke na tena mpaka ibakie lita 1.5, yatakuwa yana rangi ya damu ya mzee, yani ule wekundu wa mzizi wa muhina. Maji hayo akikaribia tu, akishaanza kupata zile dalili za kuingia kwenye siku zake, ndo anaanza kunywa takriban vikombe 2 asubuhi na jioni, kikombe ambacho kina ujazo kama kikombe cha kahawa kile kikubwa, au kama kikombe kikubwa cha kawaida, basi anywe kama nusu asubuhi na jioni. Inshallah ndani ya muda huo huo, yani kama siku moja, siku mbili tatu, maumivu yanaweza kuondoka na asipate tena, yani katika maisha yake maumivu ya tumbo la zingizi, hata kama alikuwa akiingia anapiga kelele. Umeelewa vizuri? Na vile vile inaweza kumsaidia katika istihadha, yani damu ya ile inayotoka kwa wingi, atumie akiona chupa moja, yani achemshe kwenye maji lita 1.5. Tumeelewana vizuri? Achemshe kwenye maji lita 2 mpaka abaki lita 1.5 ambayo atakuwa amechemka vizuri. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo atatumia chupa ya kwanza kisi, alhamdulillah, mwezi unaofuata kisi anapata, atatumia. Ila mwanamke ambaye ni mjamzito, mwanamke mjamzito hatakiwi kutumia kwa sababu za muhina unatoa mimba. Sawa, unasafisha mfuko wa uzazi, unatoa mimba. Kwa hiyo kwa jambo lolote linalohusiana na mfuko wa uzazi, mwanamke kama si mjamzito anaweza kutumia, inaweza kumsaidia. Tumeelewana vizuri? Inaweza kumsaidia hasa katika tumbo la zingizi na damu hii ya ugonjwa, majani ya mkomamanga yale yakishachemsha vizuri, atachukua tu kiasi ambayo ataingia katika viganja vya mikono. Anaweza kuchemsha kama kwenye maji lita 1.5 mpaka akabakia maji lita 1, kisha atatumia kwa siku mara 2 vikombe vile vikubwa vya kahawa, hasa Allah akamjalie kheri. Hii tumeshawahi kutumia kuwafahamisha wanawake na inawasaidia hasa katika tumbo la zingizi na mambo mengine, kwa sababu ni dawa ambayo inatumika muda mrefu kwetu. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo hiyo ni kama sadaka kwa yule ambaye anahitaji. Mwanamke hana shida ya kuhangaika sana kwa taufiki yake Allah, akipata tumizi yake ya muhina vipande vya inchi 3, vipande 7, Na mpapai yule ambao hauzai, mpapai dume vipande vyake 7, akachemsha vizuri kwenye maji lita 2 mpaka yakabakia lita 1.5, halafu akafanya nini? Akawa mwenye akishakaribia tu, kwa sababu akishakaribia kuingia kwenye siku zake anaanza kujiona yuko tafrani. Inawezekana siku moja kabla au usiku, alafu asubuhi yake tayari ile damu ikafanya nini, ikatoka, au akaanza kupata maumivu, au hata kama ni ile siku ambayo anaingia kwenye siku yake anaweza kutumia. Lakini akipata ujauzito, basi mwanamke atakiwa kutumia hii dawa, kwa sababu kuna wanawake wanapata ujauzito alafu wanakuwa wanatoka damu ya hedhi. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo wakati huu hatakiwi yeye kufanya nini? Hatakiwi kutumia. Kwa hiyo hii ni dawa nzuri sana, ikiwa Allah ataleta tawfiki kwa mwanamke, basi maumivu ya zingizi, maumivu ya tumbo lile yanakata, yanaondoka. Tumeelewana vizuri? Ni hivyo. Au kama mtu ana shida katika mirija ya mfuko wa uzazi, anaweza kutumia dawa hii. Akatumia takriban chupa zake tatu, ambazo chupa tatu itakuwa ni lita 4.5. Ukiichemsha inakuwa ni lita 6. Natakiwa itoke katika kila chupa lita 1 kwenye lita 2 wakati wa kuchemsha. Itoke lita 1, ishara ya kuonesha kwamba maji yamechemka vizuri. Tumeelewana vizuri? Wallahu tabaraka wa taala a'lam. Hichi ni kipengele tu ambacho kinahusiana na tiba na si tatizo, kwa sababu Mtume alikuwa wanakuja watu wanaumwa, anawafahamisha dawa za tumbo. Kama alikuja mmoja anaharisha, Mtume akamwambia kunywa asali, akanywa, akamwambia bado, akamwambia kunywa asali, akanywa, akamwambia bado, akamwambia hilo tumbo lako ndio basi uongo, lakini asali ni dawa ya kuharisha. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo ni nukta kama hizi, ikiwa tutapita tukahisi hichi kipengele hapa kuna msaada tuutoe basi. Na hapa tumalizie ya mwisho ambayo ni msaada mkubwa sana, ikiwa mfano mtoto anaharisha na kutapika, au anaharisha au mwanamke anatapika, basi mtu akipata chembe 7, yani akipata chembe 7 za karafuu, akapata chembe 7 za hiliki, akapata na chembe 3 za kitunguu thomu, chembe 7 karafuu, chembe 3 hiliki, chembe 7 za karafuu, chembe 7 za hiliki, chembe 3 za kitunguu thomu. Thomu zile chembe chembe, si kitunguu kizima, akazitwanga vizuri kwa pamoja, alafu akatia sukari kidogo na chumvi kidogo, kisha akachemsha kwenye maji kikombe 1.5, yakachemka mpaka kikabakia kikombe kimoja. Insha Allah akimpa mtoto, hata kama alikuwa anaharisha sana, akishampatia tu kuanzia takriban muda huo alompatia, inawezekana baada ya kumpatia tu akazuia, hata kama mtu mzima, au akampa mara mbili, kwa sababu kama ni mtoto anapewa kiduchu kiduchu, yani maana yake anapewa kiduchu kiduchu, unampa kidogo. Kama ni kitoto kidogo sana, basi maana yake unachukua kile kijiko kiduchu kama unamrambisha, yani maana yake unamzimulia. Nadhani watu wazima wanajua mtoto anapopewa dawa unazimua, usije ukampa kwa sababu itakuwa ni kali. Au baadhi ya wakati kama mwanamke hasa akiwa mjamzito na kichefuchefu azuii, basi maana yake kitunguu thomu pamoja na tangawizi, akishatafuna kipande kidogo kidogo kile, basi inakata kile kichefuchefu. Elewana vizuri. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinaweza kusaidia, hasa hii ya kutapika. Mtoto ukiona anatapika, basi chukua tu karafuu chembe 7, ile chembe 7, kitunguu thomu chembe 3, zitwange katika kikombe 1.5 mpaka kishabakia kikombe kimoja. Basi unachukua dawa ya mtoto, mara nyingi kama ni mdogo inakuwa ni nusu kijiko, kile tu kinakutosha kumpatia yeye. Tumeelewana vizuri, na ni dawa nzuri sana kwa kichefuchefu pamoja na kutapika, hasa wanawake wakiwa wajawazito, pia haina madhara mwanamke akiwa mjamzito. Sasa vitu kama hivi si kosa, kwa sababu Mtume alikuwa na Aisha alikuwa tabiba radhiallahu anha, alikuwa anajua masuala hayo, na ni katika manaqib zake alikuwa ni tabiba. Aliulizwa, ulijuaje udaktari wa masuala ya miti? Akasema kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akija watu wanawafahamisha dawa, mimi nilikuwa na hifadhi. Lakini si ile mtu kupitiliza. Sasa kwa daktari ana kijumba, wagonjwa anafanya nini? Wanakwenda kwake. Mlango 135 hadithi 209, babu dhikri al-aqra'i, kutaja al-aqra. Al-aqra tutaona huko mbele itaelezewa ni kitu gani, sawa eh? Lakini al-aqra ni hedhi, sawa eh? قال إمام النسائي رحمه الله: أخبرنا الربيع بن سليمان بن داود بن إبراهيم قال حدثنا إسحاق بن بكر قال حدثني أبي عن يزيد بن عبد الله عن أبي بكر بن محمد عن عمرة عن عائشة أن أم حبيبة بنت جحش Allati kanat tahta Abdurrahman ibn Auf wa annaha ustuhidat, alipata nini? Damu ya ugonjwa, la tatuhuru, akawa tahariki. Tulipita kuna nyuma miaka mingapi? Miaka 7 eh? Alikuwa tahariki, yani ile damu haikati, ndio maana yake la tatuhuru, yani ile damu haikati, yani la shunu la yanqati'u minha ad-dam, damu haikatiki kwake. Fadhukira shanuha li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, jambo lake likatajwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala, akasema innaha laysat bilhaidati, Mtume akasema hiyo sio hedhi, walakinaha rakadatun min arrahimi, rakadatun min arrahim ay darabatu birrijl kama tafalu dabba, waqad jaa annaha rakadatun min rakadati shaytan, yani shaytan anagonga katika mfuko wa uzazi, kisha ile damu inafanya nini? Inateremka. Faltanzur, aangalie qadara qar'iha, kwa kadiri ya ile hedhi yake, allati ambayo kana tahidhu laha, ye alikuwa akiipata. Faltatruki salata, aache sala. Thumma tanzur ma ba'da dhalik, kisha angalie baada ya hapo. Faltaghtasil inda kulli salati, akoge inda kulli salatin, wakati wa kila sala. Ai faltaghtasil inda kulli salatin, wakasema hadithi ni sahihi, duna qawlihi faltaghtasil inda kulli salati. Tayari na tumeshaipita kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyosema Muhammad ibn Ubaidillah ibn Abdillah, Muhammad ibn Muslim ibn Ubaidillah ibn Abdillah ibn Shihab az-Zuhri, kwa Mtume hakumwamrisha huyo akoge katika kila sala. Kwa hiyo hii faltaghtasil inda kulli salati hii itoe, wakasema sahihu duna qawlihi faltaghtasil inda kulli salati. Tumeelewana vizuri eh? Neno hapa inabidi litoke. Riwaya ameisimulia Imam Ahmad hadithi 210. Qala Imam An-Nasai akhbarana Muhammad ibn al-Muthanna qala hadathana Sufyan an Zuhri an Amrata an Aisha anna Umm Habibata bint Jahsh kanat tustahadu 7 sinin, alikuwa akipata hedhi miaka mingapi? 7. Fasalat Nabii sallallahu alayhi wasallam, akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala, akasema laysat bilhaidati, hiyo siyo hedhi, inma huwa irqun, hiyo ni irq, na irq ni damu ambayo inatoka katika mfuko wa uzazi. Faamaraha an tatruka salata, akamwamrisha ache sala, qadara aqraiha, kadri ya siku zake zile za hedhi, wa haidatiha, na hedhi yake, wa taghtasil wa tusalli, akoge na asali. Fakana taghtasil inda kulli salati, alikuwa akikoga wakati wa kila sala. Hadithi 211. Qala Imam an-Nasai akhbarana Isa ibn Muhammad qala hadathana Layth an Yazid ibn Abi Habib an Bukayr ibn Abdullah عن المنذر بن المغيرة عن عروة عن فاطمة بنت أبي حبيش. Fatima binti Abi Hubaysh hadathat, yani hadithi annaha, kwamba yeye atat Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fashakat, akamshtakia ilaihi, kwa dama, ile damu. Faqala la Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema inma dhalika irqun, hiyo ni irq, damu inayotoka kutoka katika mfuko wa uzazi. Fandhuri idha ataki qaruki, angalia itakapokuja hedhi yako, fala tusalli, usisali, sawa. Fa idha marra qaruki, ikishaondoka hedhi yako, fatatahari, basi jitaharishe. Thumma salli ma baina alqar'i ila alqar'i, kisha usali baina ya hedhi mpaka hedhi nyingine. Hadithi ameisimulia nani? Imam Ahmad, vile vile Imamu Ibn Majah. Barakallahu fikum. Hadha dalilu ala anna al-aqra'a hiyadun, hii ni dalili kwamba anna al-aqra'a hiyadun ni hedhi. Imamu An-Nasai ambacho kakielezea hapa, sisi wakati tupo katika majlis, Sheikh alibainisha kuwa kuna ikhtilafu mbele ya maulama, wako wanaosema qur'u ni hedhi na wengine wanasema qur'u ni tahara. Yani ukisema qur'u maana yake ni ule wakati ambao mwanamke hayupo katika hedhi, halafu hedhi ni ile hedhi yenyewe. Kwa hiyo kuna kauli, lakini mbele Imam An-Nasai anasema hadha dalil ala anna al-aqra hiyadun, yani huu ndio msimamo na yeye alichokiona kwamba qur'u maana yake ni hedhi kupitia dalili hizi. Tumeelewana vizuri eh? Ingawa kuna khilafu, na ndio maana tukasema vitabu ndani yake kuna mingi, kwa sababu sisi tulivisoma kukiwa kuna watu wa madhhabi ya Hanafia, wa Shafi'ia, wa Malikia. Kwa hiyo walikuweko pale, kuna nikash katika baadhi ya kadhia za kifiqhi. Sheikh alikuwa akiuliza Malikia mnasemaje? Watu wakikosea anawaambia Malikia hawasemi.
Kwa sababu yeye vile vile ni mtaalamu katika madhahib. Tumeelewana vizuri na kauli za maulama. Kwa hiyo sisi tulivisoma vitabu kukitajwa kadhia nyingi na akwali za madhahib na mambo mengi sana. Ndio maana tulikuwa tunachukua muda mrefu, kwa sababu ikija ni khasha madhahib hapo kila mtu. Kwa Tanzania kulikuwa kuna vijana walikuweko, mimi nawakumbuka kama watatu. Yaani ukitoa mimi kuna vijana kama watatu, hawa walidumu sana na Sheikh. Vile vile Allah wahifadhi, sijui hata wako wapi. Mmoja namkumbuka kwa jina ambaye alinisomesha mimi Bulughul Marami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Allah mhifadhi Sheikh Umar, alikuwa akitokea Zanzibar yule, sijui hata yuko wapi, nisikia yuko Chalinze, lakini naam nionane naye. Hawa wanafunzi wa Sheikh ambao tulisoma nao katika halaka ya hadithi kule, ambao walisoma manhaji ya Sheikh, sijui wenyewe wako wapi, lakini yeye alikuwepo, na yeye ndio katika madhhabi ya Shafi'ia alikuwa akizungumza mambo mengi sana, kwa sababu Sheikh alikuwa akimuuliza yeye, mnasemaje Mashafiia? Kwa sababu ndio huku kwetu sisi madhhabi ya nini ya Shafiia, na watu waliokuwa wakitoka pande za Asia ni Hanafia, na waliokuwa wakitoka pande za Magharib huku Afrika Magharibi walikuwa ni Malikia. Madhhabi ya Hanabila nadhani ilikuwa ni Shekhe pamoja na madhhabi ya Dhahiria, yeye ndo alikuwa akibainisha. Kwa hiyo ilikuwa ni majlis, vitabu vyote vya hadithi vilivyokuwa vikisomeshwa, Sunan Darimi, Muwatta, Sahihaini na vitabu vingine, basi vilikuwa vinanakishiwa masala ya madhahibi. Tumeelewana vizuri. Kwa hiyo kulikuwa kuna mambo mengi, na Sheikh watu wakikosea anawaambia, kuanzia kwenye kiraa, katika mambo mengi sana na vitabu na maulama na vitu vingi. Allah muhifadhi Sheikh wetu Abu Muhammad Ahmad ibn Muhammad an-Najashi. Kwa kweli kajitahidi sana, kwa sababu kujua kauli na mtu ambaye ndio yupo katika madhhabi ya Hanafia akikosea, alafu ukamwambia kwamba umekosea au unachokizungumza ni kauli ya zamani, tumeelewana vizuri, au hii kauli ni sawa lakini kwa mwanazuoni fulani. Kwa kweli Allah amlipe khairi Sheikh na muepesishe, na bado anaendelea na halaka na daura za kusomesha hadithi mpaka mara ya mwisho mimi nimeona bado anaendelea, yani daura tu takriban kila siku. Allah muhifadhi Sheikh. Barakallahu fikum. قال أبو عبد الرحمن: وقد روى هذا الحديث هشام بن عروة عن عروة ولم يذكر فيه ما ذكر المنذر. سواء ما ذكر المنذر. أي بارك الله فيكم. Nadhani haya tulisema tunayaacha kwa manhaji yetu. قال إمام النسائي حديث 212: أخبرنا إسحاق بن إبراهيم قال أخبرنا عبدة ووكيع وأبو معاوية قالوا حدثنا هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت: جاءت فاطمة بنت أبي حبيش إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت: إني امرأة أستحاض، mimi mwanamke napata damu ya ugonjwa, fala atuhuru, na sitahariki, afa ad'u salata, afa ad'u salata, je niache sala, afa ad'u salata, je niache sala? Qala la, Mtume akasema hapana, inama dhalika irqun, hiyo ni damu ya ugonjwa, walaysat bilhaidati, na wala sio hedhi, ni damu yatoka katika mfuko wa uzazi. Fa idha aqbalat alhaidatu, itakapokuja kwako hedhi, fadai salata, acha kusali. Wa idha adbarat, itakapoondoka, faghsili anki dama, kosha hiyo damu, wasalli na sali. Hadithi imesimulia Imam Ahmad na Imam al-Bukhari na Imam Muslim. Babu dhikri ightisali almustahadati, kutaja kuhusiana na kukoga yule ambaye kapata damu ya ugonjwa istihadha. قال إمام النسائي رحمه الله حديث 213: أخبرنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد قال حدثنا شعبة عن عبد الرحمن بن القاسم عن أبيه عن عائشة أن امرأة مستحاضة على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم قيل له أن امرأة، hakika ya mwanamke mustahadatan, ambaye anapata damu ya ugonjwa, ala ahdi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, katika wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, qila laha, palisemwa kuambiwa yeye, innahu irqun anidun, hii ni irq anid, yani maana al-anid alladhi yarqa shibhu shubbiha bihi likathrati ma yakhruju minhu ala khilafi adati. Anid maana yake ni damu inayotoka ambayo ni anid. Anid ni kile ambacho kwamba kwa hapo walivyosema al-anid alladhi la yarqa, ile ambayo haikauki. Sawa? Anid yani ukisema kitu anid maana yake ni kile ambacho kwamba unakinasibisha kwamba ni kiovu. Sawa? Kwa hiyo irq anid hii ni damu, yani maana yake damu mbaya, damu ovu. Kwa nini? Kwa sababu la yarqa, haifanyi nini? Haikauki.
Sawa, natoka tu. Wa umirat an tuakhira dhuhra. Angalieni fiqhi yake mwanamke mwenye damu ya ugonjwa jinsi anavyo miongozo yake ilivyo, sawa ni kuwa wa umirat, akaamrishwa an tuakhira dhuhra, aicheleweshe sala ya dhuhuri, wa tuajjila al-asra, na aitangulize sala ya alasiri, wa taghtasila lahuma ghuslan wahidan, akoge mara moja, mwisho wa sala ya dhuhuri, mwanzo wa sala ya alasiri. Wa taghtasila li salati subhi, wa tuakhira al-maghriba, acheleweshe sala ya magharibi, wa tuajjila al-isha, aharakishe sala ya isha, wa taghtasila lahuma ghuslan wahidan, na akoge mara moja, sawa. Wa taghtasila li salati subhi ghuslan wahidan, akoge kwa ajili ya sala ya asubuhi mara moja. Tumeelewana vizuri hadithi mawquf, ameisimulia Imam Ahmad na Imam Abu Daud. Tumeelewana vizuri. Kwa hiyo hii ndiyo namna ambayo anatakiwa afanye, na hii ndiyo iliyokuwa inatumika sana. Tumeelewana vizuri na hii ndiyo ambayo inatumika sana, na nadhani ni kaifia ambayo wallahu a'lam, nakumbuka kwa Sheikh alielezea, na huenda Ibn Shihab az-Zuhri aliposema Mtume kumwamrisha, huenda hii athar ambayo ni mawquf, kwa sababu maruwati wake ni mathiqa, maruwati wake ni mathiqa, na hadithi mawquf ni ile ambayo yani inaishia kwa sahaba, na sahaba mwenyewe ni Aisha radhiallahu anha. Yani Aisha hajasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kafanya nini, kasema bali yeye kaelezea, lakini kwa sababu ni masala ya kisheria mafhumu katika misingi mambo ya ghaib au mambo ambayo hawezi sahaba kuyazungumza bila kusikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yanakuwa yana kuzingatia misingi ya maulama wa hadithi. Hadithi inakuwa ni mawquf, lakini hukumu yake ni marfu', kwa sababu kadhia ni kadhia ambazo mfumo za ghaib au kadhia za hukumu za kisheria hawezi sahaba kuzungumza hivi hivi mpaka awe kasikia kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hadithi hii ni mawquf, lakini ni kauli ambayo mimi nilihifadhi toka katika majlisi ya Sheikh, kwa sababu alikuwa akikariri. Kwa hivyo ndivyo alivyotakiwa huyu mwanamke Ummu Habiba binti Jahsh afanye. Tumeelewana vizuri eh? Hadithi amesimulia Imam Ahmad na Abu Daud.